Pinga tuuane na simuachi.
Safi tu, sema umezingua. Umeenda peke yako. Wewe nilishakwambia niambie kuhusu issue yoyote.
Ndio ishatokea sasa. Tutafanya nini?
Ah, poa.
Wapi sasa?
Nenda bondeni.
Oya fresh mwana. Wacha na mimi niwahi juu hivi.
Mama John, nadhani unaona ninavyohangaika. Nimeshatumia njia nyingi sana. Hebu niambie, tatizo la mtoto kitu gani? Tatizo la mtoto ilikuwaje? Na hapa kafikaje?
Chanzo mimi sikijui na sijui kakipata wapi, ila hapa wamemleta waliomleta. Namkumbuka mmoja tu.
Yupi huyo? Naomba uniletee. Tafutie nimuulize. Huenda nikapata ufumbuzi juu ya tatizo la mtoto.
Sawa, nitamtafuta. Mwanangu, imekuwa bahati sana mimi mpaka kufika hapa. Yaani nimeshapotea sana, pamoja na kwamba nimeuliza unapokaa, ila namshukuru Mungu nimefika.
Mama, pole sana. Niambie, kwema?
Kwema, lakini si kwema.
Kwa nini mama?
Mwanangu, unajua John anaumwa. Mbali na kuumwa, babako anakuhitaji mwanangu. Sasa nimekufuata ili ukamsikilize, maana John hakuweza kufika, anaumwa.
Pole sana. Ila sasa nitakudanganya. Ila mwambie kesho nitakuja. Labda nikuachie namba, nikijisahau unikumbushe. Japo naamini sitasahau.
Sawa mwanangu, ni muhimu sana, usipuuze. Haya, niandikie hiyo namba.
Haya, za huko.
Kwema, nimemkuta lakini amesema leo hataweza kuja, labda siku nyingine ndo atakuja, ila akanipa namba zake.
Basi nipatie hizo namba baadaye mimi nikawasiliane naye.
Sawa.
Leo John leo amezidiwa kuliko siku zote leo. Naona hali yake imekuwa sio nzuri. Haya. Mimi natoka mara moja. Nitarudi baadaye.
Haya, sawa mume wangu, safari njema. Mwanangu, nimechoka sana, nimetoka mbali kwa ajili yako. Tumehangaika sana, hatujapata mafanikio. Tumeenda kwa waganga, mahospitalini, Hatukufanikiwa. Baba, naomba uniambie nini tatizo?
Mikwako chizi kabisa milembe, walisemaga mapenzi safari sa twende, wanadai nimechenji mashati ya vitenge, kuku nipo kwenye banda na sina mawenge. Ai bobo itafune kama doto, na tukeshe kama popo, nikuponde kakokoto, peku peku kama mpoto, twende kulia kushoto, vile tunawapa joto, penzi letu ni la moto na tunawasha moto. Halipoi, halipoi,
Agnes, hivi unajua nimekupata sana kwa tabu.
Haukutaka kunipata kwa njia rahisi, ulitaka kunipata kwa njia ngumu kama hii ulioitumia.
Kwani
Kwani simu zimewekwa kwa ajili gani?
nilikutafuta sana namba yako ya zamani ukawa hupatikani. Hivi kitu gani kilichokushawishi kubadilisha namba?
Ah, kulingana na kazi yangu.
Okay, sawa. Ngoja niende dukani hapo nikachukue chochote kitu, alafu nakuja.
Kushoto, vile tunawapa joto, penzi letu ni la moto na tunawasha moto. Halipoi, halipoi, moto moto, halipoi, halipoi, joto joto, halipoi, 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 halipoi.
Angelina, leo nataka uniambie ukweli, la sivyo utafia kwenye mikono yangu. Maana wewe unazingua sana wewe. Nishatupa pesa zangu nyingi sana kwako, na cha zaidi zaidi naishia kuwa na uhasama na watu na kuweka uadui nao. Na kaka yako sasa hivi nishazinguana naye pia.
Omoka, usinifanye kitu chochote, nitakwambia
Sema sasa. Na sasa hivi nakwambia kwa utaratibu, usitake nitumie nguvu.
mimi
Sijing'ateng'ate mpuuzi wewe. Siamjui mnapopendwa. Sasa nitakuonyesha. Haya, sema kabla sijakuchoma.
nasema ndio, Mwinyi ni mwanaume wangu. Mama ndo aliniforce niwe naye, na hela zako ulizokuwa unanipa nilikuwa nampa yeye. Omoka, nakupenda, nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ila hicho ulichonacho hicho ndio kifuta machozi kwangu. Sasa vua saa yako, vua kiatu chako, vua nayo t-shirt yako. Vua nayo t-shirt. Fanya chapo eti. Nataka mpaka watu wajae hapa. Haya, tembea mbele.
Shati langu pamoja na saa sivioni, na bila shaka atakuwa ni Angela. Nimeshamwambia sitaki. Kwa nini anafosi?